Sitahili kumwambia. For Natembeya is a natural step because Natembeya is government from the time he was employed to today. Huyu tulikuwa na yeye na uniform moja. Mimi nilikuwa mkubwa kwake, tulikuwa madio pamoja. Alafu akakuwa DC. Hii mtu hata ukikata damu yake ni serikali. Si ndio? Ndio alikuwa anahangaisha huyu Ng'eno. Because alikuwa mtu ya serikali, one of the most efficient administrators ambaye tumekuwa nayo katika Kenya hii. The blood of George Natembeya is government. Sasa wewe Bwana George Natembeya, wewe ni serikali tangu zamani. You have no business in opposition. Hiyo watu hata hamuwezi elewana kwa sababu wewe si mtu ya maandamano, wewe si mtu ya kuweka sufuria kichwa, wewe si mtu ya kelele, wewe ni mtu ya serikali tangu zamani. Kweli ama uongo? Mnataka akae na start government like the back of your hand. You know how useful it is to be in government. Please lead the people of Trans Nzoia into government so that they can get a lot of development, they can get services from the government. So George Natembeya requires no invitation to government. He is government by blood. Si ndio? Hata akisimama hapa anaongea kama serikali. Huyu hawezani na mambo ya upinzani. Hawezi, hawezi, he is not, his DNA is government. So yeye akuje na tumemkaribisha, we'll work together and don't worry, Bwana Governor. The national government will take responsibility for our decisions. Don't worry. Sisi ile tutaamua, we will take responsibility. Wewe kama county ile utaamua, you take responsibility. The two levels of government are independent. Of course, they also complement each other. And where we need to bring convergence, we'll be able to do so. But I want to say I'm grateful kwa ile kazi inaendelea hapa Trans Nzoia. Bwana Governor, jaribu weka watu pamoja. This is a cosmopolitan county and it is good when people are working as one. Mimi kabla nianze mchango, pia nimefurahishwa sana na hii choir. Very good choir. So, as you know, a church is as good as its choir. Kwa hivyo kwa zile project yenu nini, nitapeana 200,000 kwa hii choir so that you see what you can do. Yeah. Then pia nimefurahishwa sana na ile watoto ya PMC wale walikuwa hapa, na kwa hii through mwalimu wenu nitapeana 100,000 muone what you can do. Kwa hivyo mimi nataka nifanye ile kazi rais alinituma hapa ya kuokota pesa, si ndio? Si mimi ni mtu ya kutumwa? Si nilipewa kazi ya kibarua? Sasa mimi naweza ongea mambo mingi niharibu. Wacha nifanye ile kazi nilitumwa.